E bwana, leo kwenye siku muhimu kabisa ya uzinduzi wa lebo ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chuma, msanii wa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu Simba Babalao.
Chui kama chui.
E bwana, tunaye hapa Isa. Mambo ni gani?
Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie sana. Allah amfanyie wepesi Rayvanny. Allah amjalie Rayvanny na Watanzania wote wampokee vizuri. Next Level iwe kuwa lebo kubwa sana duniani, Tanzania, watu wafurahie, ajiri watu wenye hekima na uelewa, na sisi Wasafi tumsupport kwa nia moja, na ni moja ya msanii wetu mwenye heshima zake. Kwa hiyo Allah amfanyie wepesi kwa kazi zake.
Tunaona Isa umejaa furaha sana. Kwa nini mzee?
Furaha hii ni moja ya kijana ukishamkuza akawa na adabu na akasikiza maagizo ya mzee, baadaye maagizo yale tukayafanya kiufasaha kabisa. Kwa sisi tunasikia raha. Naam.
Unasema kwamba Diamond yani kwamba kuna msemo mmoja ulisema kwamba bora utangulie kufa wewe Diamond atoke nyuma. Mzee, ile kauli bwana ilishangaza watu wengi sana, hasa wale mafansi wako bwana.
Nzuri sana. Nzuri sana. Nzuri sana kwa sababu mimi nikifa leo hii Diamond ataniheshimisha. Mamangu atasaidiwa, wanangu atasaidiwa, lakini akianza Mondi mimi nitahaha. Iko hivyo kaka. Bora aanze kufa chawa, sio tajiri.
Chawa bora atangulie kufa, sio tajiri.
Sasa tajiri kaka kifa atakuwaje tena? Mimi nikikwama maisha wangu tajiri luku tajiri sio nini? Sasa boss kafa tena kaka, unaenda wapi?
Unakosa sehemu ya kwenda.
Hatari kaka, hatari. Asikwambie mtu kaka. Maisha haya ukiwa una tajiri, una haha kaka.
Unapokuwa unasema kama vile kwamba bora utangulie kufa wewe kuliko Diamond Platnumz, bila shaka kuna ndugu, jamaa na marafiki wanachukuliaje kauli hii?
Ndugu zangu hao wenyewe wanajua kabisa kwamba mimi huwa ninawaheshimisha. Kwenye harusi yangu Diamond alikuja pale. Sawa? Na ndugu zangu walifurahi sana. Show Diamond ni 80 100 Tanzania hadi 150 show zake. Pale kaimba bure. Wakafurahi sana, wakafurahi sana. Sasa kama bosi akaanza kufa sasa hivyo wenyewe wangefurahi wapi? Kwa bwana nianze kufa mimi, sio bosi. Bosi ndo kila kitu kaka. Achana na bosi kaka. Bosi ni hatari kaka.
What's up? What's up?
Bosi ndo kila kitu kaka. Bosi achana naye.
Mic check 1 2 1 2.
Bosi hatari kila kitu. Bosi. Allah amfanyie pesa Diamond wangu. Allah ampe riziki iliyonyoka.
Okay. Shift mbili basi ziko online.
Allah ampe riziki isiyoumiza. Allah amjalie Madangote, Ismakani na familia yake yote.
1 2 1 2 1 2.
Uwe na maisha marefu.
DJ Vasily.
Unapokuwa unaona Rayvanny Vanny Boy amefika hatua kama hii, Isa, unapata picha gani?
Play that music, play that music.
Kwanza napata furaha. Cha pili ni moja ya taasisi ya Wasafi kukua. Tupata sehemu nyingine ambayo tutaajiri watu, tutakuwa na wasanii wengine ambao tutawasupport.
1 2 1 2 1 2.
Muziki utaenda mbali, tuache kuwashindanisha watu. Tufanye kazi tufike mbali. Hilo tu.
Sasa wanaosema kwamba mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy kitendo cha kuanzisha lebo yake kama nataka mashindano hivi na zile lebo ambazo zipo kwenye game tangia kitambo.
1 2 1 2, mic check 1 2. Party people in the place, what's up, what's up?
Mashindano hayasaidii. Mashindano hayana mafanikio.
Mic check 1 2 1 2.
Mashindano hayaleti kitu chochote kwenye maisha yako zaidi ya roho mbaya tu.
Gotta make sure tunazungumza lugha moja, daraja moja, au vipi? Karibuni sana usiku wa leo.
Rayvanny hana mashindano. Rayvanny ana adabu, anajua kuandika, ana nyimbo nzuri. Ndio maana next level. Kwa ukiposti, ukitagi next level.
Okay, 1 2 1 2.
Ukiamka ukilala next level. Ni next level sasa hivi na habari ya mjini. Next level.
Kwa nini mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy sasa hivi anaonekana anafanya vizuri sana pale WCB?
Okay, check it out, check it out. 1 2 1 2. Yeah, I like that, I like that. Sounds good, sounds good. 1 2 1 2, sounds okay.
Kwa sababu kwanza ni msanii mwenye hekima kubwa na ambaye anajua maagizo ya bosi wake yakoje, na ni msanii ambaye kaandikia nyimbo wasanii wengi sana na amesaidia watu wengi sana.
Look at this. Sogeni kidogo. Lakini naomba muziki juu kidogo, naomba niusikie. Check it up, check it up.
Kwa hiyo anajua nini anachokifanya. Lakini ukiacha hapo ndo msanii ambaye ana tuzo ya BET.
Oya, nyie ndio peke yenu mlikuwa mmeanza mapema.
Sasa ushakuwa una tuzo ya BET, una ile confidence.
Mbona hamna vibe? No way, hamna vibe.
Kuwa mbele bwana yule. Confidence.
Can I get a vibe?
Kwa sisi tunasikia raha sana.
Can I get a vibe?
Hii inaweza ikawa ndo njia pekee kwamba hii inaweza ikawa ndo njia ya kumtambulisha Rayvanny kwamba anaondoka WCB ya kuanzisha lebo yake.
Stand up, stand up, stand up, stand up, stand up, stand up. All of you. DJ Vasily, show me what you got.
Rayvanny leo tumemkuza na tumempa lebo yake. Sisi kama Wasafi tutamsupport mpaka mwisho.
Nataka nione meza hii hapa ina vibe. Come on, 1, 2, 3.
Kwa sababu kaondoka kwa sheria. Pale Wasafi kuna sheria zake, kuna misingi yake.
Everybody get up. Show me what you got.
Muda huu, kipindi hichi, kipindi hichi utafanya hivi na hivi. Wasanii wote itafikia muda wa Mbosso, itafikia muda wa Zuchu, utafikia muda wa Lavalava, utafikia muda wa Kwindalini, wote utafikia muda wao.
We're here for a party, obviously.
Kila mtu akifika muda wake atafanya kazi yake.
Out?
Alafu tuwachukua watu wengine. Yeah, hii kazi kama vile roundabout.
Basi kama unawe.
Anakuja huyu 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 huyu. Yeah, iko hivyo.
Sasa Ukiangalia kati ya lebo nyingine ambazo zinafanya mziki na hii lebo ya mwanamuziki Rayvanny, unaona kweli inaweza kaza mashindano yanaweza yakawa ni mazuri kweli?
Kwanza kwa sisi upande wetu kama Wasafi ni bonge ya lebo, bonge ya studio Tanzania nzima hakuna, lakini kikubwa ni waombe wa Tanzania wampokee vizuri Rayvanny, kazi ni nzuri, Allah afanye wepesi wa Tanzania wote wampende Rayvanny, wasupport, watagi every day. Yeah.
Diamond Platnumz alisema kwamba hii lebo ya mwanamuziki Rayvanny ni lebo ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Ina maana kama kaidharau hivi hata ile lebo yake ya Wasafi WCB.
Wasafi ni taasisi kubwa.
Mnataka nini?
Wasafi sasa hivi sio lebo tena, ni taasisi kubwa. Ina vitu vingi sana. Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi sasa inakuja Wasafi Betting ndio inakuja. Ni taasisi kubwa Wasafi. Taasisi kubwa ambayo ukijaji Wasafi utaumia.
Sana nimeona hiyo ni vizuri niwakaribishe, alafu nitawaelezea kidogo baadaye mabibi zetu wamekaa vipi ili tuweze zaidi.
Ukijaji Wasafi utaumia kwa sababu Wasafi taasisi kubwa sana. Hatari kabisa, usije ukajichanganya ukajaji Wasafi utaumia.
Karibuni sana.
Taasisi kubwa ina watu wengi wapana, watu ambao wana mzigo hatari sana Wasafi.
Kazi yenu muhimu sana, kazi yenu muhimu.
Hii ni lebo kubwa.
Inakwenda meza hadi meza.
Kwa nini Diamond Platnumz yani machawa wamekuwa wengi sana?
Kwa sababu Diamond ana roho nzuri, Diamond amejitoa, Diamond hana shida na mtu, Diamond anamsaidia kila mtu.
Kwenye eneo letu maalum hapa tuweze kusambaza.
Yeah.
Siku ya kwanza ambayo ulitamka ile kauli kwamba bora ufe wewe, mke wako vipi?
Karibuni sana tupige
Alichukuliaje?
Mke wangu anajua kwa sababu wakati mke wangu namuoa ashangaa, Diamond kaja. Kaambia ndo maba Diamond ya. Diamond ana roho mbaya. Lazima aje hapa. Kweli ambaye atakuja hapa. Kwa Diamond mimi yake. Kwanza ni mimi ndo afe Diamond. Iko wazi.
Diamond sasa hivi yupo kwa kina Mzee Nyange, anaitwa Nasibu Nyange mzee baba. Manyota nyota yale ya Mzee Nyange inaonekana yani mitandaoni wanasema kwamba manyota ya Mzee Nyange ndio yanamng'alisha sasa hivi Diamond Platnumz kwenye game.
Karibuni sana.
Mzee,
Tuwe na vibe baadaye basi kidogo, au vipi?
No comment, ni mambo ya kifamilia, siwezi nikaongelea, ni kama mama familia, najua vizuri siwezi kuongelea. Tu support tu next level, tudili na next level ndio habari ya mjini.
neno lako la mwisho kwa mwanamuziki Rayvanny kuhusu hii lebo yake.
Rayvanny aendelee kufanya kazi zake kama alikuwa anafanya, aandike kama alikuwa anaandika, asaidie watu kama alikuwa anafanya, awe na adabu kama alikuwa anafanya kwa na adabu, awe vile vile, asibadilike. Tunampenda sana na sisi kama Wasafi tutamsupport mpaka mwisho.
Danga.
Yeah, one love sana. Lakini shabiki wa Rayvanny usiwe mnyonge mnyonge. Shabiki wa Rayvanny usiumbishwe maneno kuambiwa au usiumbishwe. Pambana, posti every day, tag next level.
Swali la kizushi kidogo. Diamond Platnumz anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini kwenye mahusiano kama na feri hivi. Mzee chawa.
Mahusiano kama mahusiano ni personal. Personal na boss kama boss wako sei. Yeah.
Bwana Mbona kama nakwepa swali mzee?
Yeah. Bosi akosei, bosi akosei. Bosi sema akipenda kapenda na anaweka wazi. Ila sasa hivi bosi yuko single, watu wanajua watu wote. Kaka mtu yuko anataka kukolewa, basi aende kwa Simba akamshawishi Simba.
Babalevo anakuambia Mondi akiacha mke na yeye anaacha. Vipi kwako? Bado umemng'ang'ania mke wako mpaka leo hii. Na Diamond yuko single. Na wewe kuwa single basi.
Diamond aje kuoa. Aje kuoa. Akioa kitu na mimi naacha. Yeah, iko hivyo.